Hivi wewe Salama, unanionaje mimi? Unanifananisha na wale marafiki zako?
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Shikamoo mwenyewe kama unaiona mali.
Umeshaanza hivyo mama. Mtu asubuhi yote una mawazo yako ya maisha, uingilie wapi utokee wapi, wewe tayari unaanza na makelele yako. Sasa mimi nimefanya nini hapa?
Hivi wewe Salama mwanangu, utakuwa lini wewe? Kila siku ni kuwaza kuchana minywele yako na kuvaa vinguo vya ajabu ajabu vifupi, kupita unazurura tu barabarani. Eh? Sasa mimi leo naumwa, uende wewe feri.
He? Mama, feri na mimi wapi na wapi? Tokea lini kwanza? Mimi feri hata siendi. Hapa nilipo mwenzako na mizunguko yangu kibao, nataka niende zangu huko. Wewe unaletea mama maswala ya kwenda feri. Kama unajisikia vibaya, si urudishe hiyo ndoo ndani alafu utaenda kesho. Mimi hayo mambo ya kuharibiana ratiba ndio siyataki sasa.
Hii biashara ya samaki ndio iliyokulea, ndio iliyokukuza mpaka sasa hivi na kukusomesha hii biashara ya samaki. Leo unaidharau Salama. Salama mwanangu.
Hata kama mama, mimi siendi huko feri, nenda mwenyewe. Na mizunguko yangu mingi tu. We kama huwezi kwenda feri unajisikia vibaya, rudisha hiyo ndoo, utaenda kesho. Kwani lazima uende leo? Ah, kuharibiana nani ratiba tu mimi ndo sitaki hivyo.
Salama, Salama mwanangu. Hivyo vinguo vyako unavyovivaa na minywele yako unaichana chana hiyo na hiyo hiyo mizunguko yako, shauri zako utayaona mwenyewe.
Lawama si mzigo, nitabeba. Lawama si mzigo, nitabeba. Juu yako salama wewe, nitabeba. Jinsi ninavyokupenda.
Rafiki yangu, uko na kuelekea ndugu yangu, unaelekea kwa mtu mmoja maarufu sana hapa mtaani.
Kwa nini unasema hivyo?
Siko vituko vyako unafanya wewe na Salama hapa mtaani.
Vituko gani sasa?
Hebu shika uangalie mwenyewe.
Hebu niondolee upuuzi wako bwana.
Upuuzi? Wewe una upuuzi wakati vitu vinasambaa hivi. Unadhalilika ndugu yangu.
Unajua Kasimu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu hawajui mimi namna gani Salama anavyompenda. Lakini hizi ni changamoto tu katika mahusiano. Na wakati mwingine katika mahusiano lazima ujitoe mwanga.
Usijitoe mwanga kwa mtu ambaye hakupendi. Sasa kujitoa mwanga gani? Na mbaya zaidi ndugu yangu, hii inasambaa, watu wanatumiana katika mtindo huu wenyewe wanaita WhatsApp. Wanatumiana hizi picha. Nyingine hizi zipo nyingi huko. Nyingine unaonekana unakula, nyingine unavalishwa na nini dera sijui nini. Sasa inavyosambaa unazidi kudhalilika ndugu yangu.
Basi kama hivyo nipe nilipasulie mbali.
Utapasulia mbali ya kwako. Mwenyewe Sauda hii. Ukivunja sitafisi kijiwe katika kulipa smartphone.
Ama kweli. Hivi ndo vituko vya Hamisi Mnyepe. Mwanaume ana shida huyu.
Vituko hivyo sio vituko, hayo ni mapenzi. Tena ukisikia mahaba ndo hayo, kupenda ndo huko, lakini wewe hata uelewi. Hamisi Mnyepe anakupenda. Unataka upate mtu aina gani wewe?
Nikwambia kitu Jasmini. Yaani Hamisi Mnyepe hata kama angekuwa amenifanyia kitu gani, mimi Salama, mimi kuwa na Hamisi Mnyepe kwangu haiwezekani. Kile kwangu mimi ni kituko. Nitapita naye barabara gani mimi yule? Njia gani?
Hivi unajua kama yote amempata kwa sababu yako? Ilitakiwa wewe ndo ufedheke, ila kaka watu kajitolea kufedheka kwa ajili yako. Yaani hayo yote alomkuta huyo yalikuwa ya kwako, sio? Umenielewa? Lakini kaka watu kajitahidi, kajitoa kwa ajili yako.
Wewe hata unitakii mema. Wewe kama unaweza nenda wewe kwa huyo Hamisi Mnyepe wako. Tuheshimiane shoga eh.
Mimi shoga yangu amefikia huko.
Naona simu inaita. Namba ngeni shoga, sijui nani.
Okay.
Halo? Nani? Ndio mimi. Ulikuwa unasemaje kwani? Wewe uko wapi kwani? Ah. Mimi niko free na kusikiliza wewe tu. Aya. Utakuwa wapi? Wapi? Nakukuta wapi? Aya, basi sawa. Nakuja na rafiki yangu. Ngoja nijiandae. Ah. Shoga kichwa. Ah, chezea mimi wewe. Jana si niliposti kile kinguo changu chekundu kile nilichokinunua?
Ah.
Basi akaingia Instagram akanitumia message. Oh, umependeza sijui nini, naomba namba yako ya simu. Sasa hivi ndo kaingia mkenge ananiita. Shoga tuende shoga. Bia hizo bia za bure bure. Yaani leo nilikuwa sina hata danga leo shoga. Kimejiingiza chenyewe kwenye line. Shoga upo eh? Achana na hizo habari za Hamisi Mnyepe sijui nini nini. Kichwa ndo iko. Ngoja twenzetu shoga yangu. Mambo si ndo hayo.
Salama shoga yangu, salama. Hamisi Mnyepe ndo mwanaume anakupenda wewe. Ni yangu macho tena. Tayaona. Shoga yangu. Haya, niambie kwanza ulichonitia. Maana umenitoa mkuku mkuku huko nilikuwa nimelala mimi, sielewi mambo leo hayaendi sawa kabisa. Mambo hayana mwanga, mambo meusi. Nimelala damu yangu, hakuna dangara mchana, hakuna dangara jioni wala usiku. Mambo meusi.
Mbona una haraka na wewe? Tulia. Tulia nikupe habari.
Haya.
Nimekutafutia bonge la kichwa, bonge la danga. Bonge la kichwa.
We.
Haya.
Nakupenda hapo damu yangu.
Watu unanijua mimi?
Nakujua vilivyo, na nikajua umeniita mchana huu.
Sasa ala.
Kipo kitu. Nipe.
Yaani iko kichwa iko kitoka nacho leo. Basi yani wiki yote iwezi kwenda kudanga.
Usiniambie.
Ala, watu unanijua.
Damu yangu ila mambo ya DCB sitaki. Nikupe kabisa. Kutoka hata sababu kwa seka za mchango na kumtafuta mwenyekiti sitaki.
Sasa nawe unakubali vipi kukopa kwa mfano?
Ndio nakupa usiniletee mauzauza.
Ah. Wewe ukienda pale chukua chako mapema, ukikubali kukopa basi wewe mjinga.
Ha.
Tulia shosti.
Fanya mambo.
Mimi nimekuaminia ndio maana nimekuchagua wewe.
Fanya mambo bibi. Mambo ya meupe.
Halo. Niambie John mwembamba, mtu mkubwa. Safi.
Shwari? Mi nipo tu nyumbani. Nakusikiliza wewe. Ehe. Yupo rafiki yako? Sasa mwambie hivi, namletea kitu si cha kawaida. Kitu kimejazia kila idara. Mwenyewe akikiona nakwambia nahisi udenda utamtoka. Watu unanijua mimi Salama? Sami Mane, hakuna mwingine kama mimi Salama. Ata enjoy si vya mchezo. Tunakuja.
Hivi wewe Salama, yaani huna mazungumzo mengine? Kila siku ni wanaume wanaume. Hebu angalia miziwa nje, mipaja nje. Yaani mwanangu, ili mradi tabu. Kama hao wanaume wanawapenda, si wawaoe?
Biganda mistaki.
Hivi wewe Biganda, hivi alikwambia kati yetu sisi hapa kuna anayehitaji ndoa nani? Eh? Mimi binafsi sihitaji ndoa wala sihitaji stress. Hizo stress za ndoa nawaachia hao wenye ndoa wenyewe.
Shoga yangu, naona kama unayataka. Hivi Biganda, mbona mambo ya Kiswahili? Hayo mambo ya kuolewa Biganda alikuwa mambo ya old fashion, sio leo. Mtu mishonge mishonge bibi na usu. Eh? Kutoka mambo meusi damu yangu. Kitu gani Biganda? Shoga yangu, haya mambo yatanuka tena. Danga za sky danga bibi, akama meusi.
Sasa ninachokwambia Salama, leo unaporudi labda ulale huko huko, lakini ukirudi leo uko dirishani kunisumbua mwanzo mwisho kuniziba masikio mimi kwenye dirisha, nakwambia hivyo.
Mama, mimi nishakuzoea kila siku maneno yako hayo hayo.
Naumia moyoni Ashibae, naumia moyoni Ashibae, hamtambui.